Raha sio raha? Nasema raha sio raha? Wangapi mmemwona Yesu mahali hapa? Hebu njoo we nani, njoo we, njoo, huyo huyo, njoo wewe, jina lako nimeshakusahau, njoo hapa kwenye mkutano. Wakati naendelea kuongea, nataka niwaeleze jamani, Yesu anajua kututengenezea raha. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu anajua kututengenezea raha. Amen. Ehe. Nataka niwaulize wangapi mnamkumbuka huyu? Mnamkumbuka eh? Mnamkumbuka eh? Sasa hivi ni moto. Sasa hivi shetani anakipata. Jamani, Bwana asifiwe. Mkutano uliopita mlisikia habari zake. Amen. Nimuulize tu kabla sijamleta mhubiri. Ehe, hebu niwaambie unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Ehe, ile hali ya moto kichwani
Imeshaisha kabisa kabisa.
Alikuwa anasema kichwa kinachemka hapa kama kuna moto. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani Yesu anayehubiriwa hapa na mwinjilisti George ni wa kweli. Kuna watu maisha yenu yanaenda kubadilika, siku zenu zinaenda kuongezeka, wala kifo hakitaenda kuwapata. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Mkutano ujao atakuwa anaimba kwaya. Sasa wangapi mnasema kwa kweli nimekuja kwenye huu mkutano nikiwa nina matarajio? Wangapi mna matarajio? Hicho ni kitu cha muhimu sana. Lazima uwe na matarajio. Kama umekuja hapa huna matarajio, utarudi hivyo hivyo. Jamani, amina. Sasa niwaambie jambo moja kabla sijaendelea. Kesho natamani kuanzia kesho tuanze mapema ili tuwe tunapata muda wa kutosha. Jamani, amina. Na mhubiri kuanzia saa 11 na madakika atakuwa anaendelea. Jamani, amina. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa kuanzia saa 4 mhubiri anahitaji kuonana na wote ambao mliamua kuokoka, sema ehe. Na wale ambao mlikuwa mnaumwa mkaombewa, sema ehe. Na wale ambao walikuwa wanasumbuliwa na nguvu za giza tangu tunapoanza mkutano, sema ehe. Anakuhitaji pale saa 4, sema saa 4. Mwambie jirani yako umesikia? Muulize amesema saa ngapi?
Amesema saa ngapi?
Mwambie ni saa 4.
Ni saa 4.
Sio saa 4 ya usiku, ni saa 4 ya asubuhi. Kwa hiyo wai pale, ana maneno mengi mengi ya kukushirikisha wewe. Jamani, amina. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kama kawaida, ningetamani sana bibi yetu atuombe. Mama, we would love you to pray for the word. Mpe hiyo mic nyingine.
Baba, Mama, Tungefurahi sana mama yetu uombe kwa ajili ya neno.
Pray for the word. Yes, mpe mic, omba, please pray for the word before the preacher starts preaching.
Kabla ya mhubiri kuanza kuhubiri, tuombee neno tafadhali.
Hallelujah. Father God, in the name of Jesus,
Baba Mungu, katika jina la Yesu,
we thank you for your word that is coming forth.
tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo linakuja.
We bless your word to penetrate hearts.
Tunalibariki neno lako kwamba likapenye mioyo,
because your word brings change.
kwa sababu neno lako linaleta mabadiliko.
Save us through your word.
Bwana, tuokoe kupitia neno lako.
Open our ears and our hearts to listen.
Fungua masikio yetu na mioyo yetu.
Help us to receive your word.
Tusaidie Bwana tuweze kupokea neno lako.
Your word is a gift,
Neno lako Bwana ni zawadi,
but we need to receive it.
na Bwana tunapaswa kulipokea
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Amen.
Amen. Wakati mhubiri anakuja, nataka nikuambie neno. Jamani, amina. Wangapi mnataka kusikia habari njema?
Nataka niwaeleze hivi jamani, amina. Mhubiri anamaliza mkutano Jumapili. Amen. Nina habari njema. Wangapi mnataka kusikia habari njema? Sisi hapa Mavuno hatuachagi shetani juu ya mtu. Shetani lazima aondoke. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia Jumatatu kutakuwa na semina ya moto, semina ya moto. Nataka nikueleze tumepata mhubiri kabambe. Amen. Ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu sana. Tutaanza semina kila Jumatatu saa 10 tutakuwa hapa kanisani. Nataka nikueleze moto utawaka.
Amen.
Wangapi mnataka kukutana na Mungu? Inawezekana kwa namna moja au nyingine mkutano hujaisha, utakuwa bado maruerue. Nataka nikueleze hakuna maruerue yatabaki pale. Na wale ambao pia mtampokea Yesu, hiyo semina itawahusu ili angalau uendelee kulijua neno la Mungu, umshinde shetani. Baada ya hapo nimkaribishe baba mchungaji wetu, mwinjilisti wetu George.
Amina, amina, askofu.
Karibu sana.
Asante sana askofu wangu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakati fundi mitambo akirekebisha vizuri, jamani, jioni ya leo ni jioni ya pekee sana. Mwambie jirani yako, jioni ya leo ni jioni ya pekee. Malafu mumpongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kuja kwenye mkutano wa baraka namna hii. Tarajia matendo makuu ya Mungu yako hapa. Na ninaamini kabisa wale waliohudhuria tangu Jumapili wamemwona Yesu akifanya mambo makubwa, na yuko tayari tena jioni ya leo. Hebu kama unaniona nipungie mkono kule, nipungie mkono pale. Hebu mshangilia Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Robo shakarabakete. Twende kwenye maandiko, neno la Mungu, kama jumbe mbalimbali za uimbaji, na mama ametuombea kwamba neno la Mungu ndio uzima wetu, ndio kiongozi wetu, ndio kila kitu. Neno ndio kila kitu. Na hapo umeona sisi tunalihubiri neno, alafu lile neno linajidhihirisha kwa ishara na miujiza. Wala hatutumii mafuta wala sabuni wala mchanga, neno linajitosheleza. Unajua neno halihitaji kisaidizi. Jamani, mnanielewa? Yaani ukitaka kumwona Yesu hahitaji booster, hahitaji kitu chochote. Wakilisikia hili, hata wakati unasikiliza utakutana na neno hilo, neno litakuweka huru. Jina la Bwana libarikiwe. Mithali sura ile ya 10 mstari wa 27 na Yohana 11 mstari ule wa 25 na 26 BA. Biblia inasema hivi: kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Ninarudia tena, Mithali 10:27, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Na Yohana 11:25 hadi 26, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Ujumbe wangu unasema ongeza siku za kuishi, maisha ya hapa na maisha ya umilele. Jana nilizungumzia kwa habari ya toba huleta mafanikio. Leo nitazungumzia kwa habari ya namna gani unaweza kuongeza siku zako za kuishi hapa duniani, lakini baada ya maisha haya ukaupata umilele. Kuna vitu vitatu vinavyopunguza maisha.
Sikiliza vizuri sana, na kama utanisikiliza kupitia neno hili, hutakubali ufe kirejareja. Unajua kuna vifo vingine vya kirejareja ambavyo havikupangwa na Mungu, na hii tunaona kwenye bustani ya Edeni. Adam baada ya kukosea alipunguziwa maisha yake ya kuishi duniani. Mungu alikusudia Adamu na Hawa na vizazi vyake, yani na mimi na wewe tuishi duniani milele na milele. Hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna tabu ambayo tunaishuhudia hii sasa hivi. Ndio mpango wa Mungu. Ukisoma Mwanzo 5:5, Biblia inasema Adamu aliishi miaka 930 akafa. Lakini Adamu na Hawa hawakupangiwa kuhesabiwa miaka. Ina maana mimi na wewe ilikuwa tuishi milele hapa. Hakuna magonjwa, hakuna tabu, hakuna shetani, hakuna tabu, hakuna kilio, hakuna kifo. Lakini kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kosa, mwanadamu wewe na mimi tukarithi ile asili ya kifo cha kimwili. Na unaweza ukaona hapo vizazi na vizazi vikapungua, miaka ikapungua. Nilieleza ile jana na juzi. Mwanadamu aliyeishi miaka mingi anaitwa Metusela. Ukisoma Mwanzo 5:27 aliishi miaka 969. Akafuata mwingine Yaredi miaka 962. Ukisoma hicho kitabu cha Mwanzo chote 5, haya ninayokueleza haya. Hasa kutoka kwenye umilele miaka 969, miaka 962, haya ikaja 950 ambayo huyu tunamshuhudia Nuhu ndio aliishi miaka 950. Unaona Adamu aliyopungua, lakini inaenda miaka yote ikapungua. Ibrahimu tunamsema baba wa imani aliishi miaka 175 akafa. Kwa hiyo miaka imepungua. Ikafika sasa mtunga Zaburi anasema miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70, tuna nguvu 80. Na ndio maana ukiona sasa hivi tunashuhudia vifo vya watu wengi, wengi wanakufa. Sasa kuna vitu vitatu. Cha kwanza ni dhambi. Dhambi inafupisha maisha, na ndio maana Sulemani anasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wenye dhambi, miaka ya wazinzi, miaka ya wachawi, miaka ya warogaji itapunguzwa, miaka ya wauaji itapunguzwa, miaka ya wenye dhambi wasiotaka kutubu itapunguzwa. Yaani wakati mwingine usitafute mchawi wa maisha yako, ni wewe mwenyewe. Unaweza ukashika kisu ukajiua. Kwa sababu ya nini? Unaiendea dhambi. Dhambi inafupisha maisha. Dhambi inafupisha maisha. Sikilizeni ndugu zangu, nataka uongeze siku za kuishi hapa duniani ulizokusudiwa na Mungu. Na ndio jioni ya leo nitaeleza ni namna gani utaongeza miaka ya kuishi. Jambo lingine, shetani mwenyewe na mapepo yake. Shetani kazi yake ni kuua. Jana nilieleza, shetani anarusha magonjwa, shetani anashambulia, shetani anashambulia watu kwa magonjwa. Ukisoma Ayubu sura ya kwanza utaona Ayubu alivyokuwa. Ayubu alikuwa ni tajiri sana. Biblia inasema kwamba baadaye shetani akaona wivu, akasema, wewe Mungu, nafikiri huyu Ayubu anakupenda hivi hivi? Sio anakupenda hivi hivi, ni kwa sababu umembariki Ayubu, ndio maana anakucha wewe, ndio maana kuabudu wewe. We jaribu tu kugusa mali zake na utajiri. Jana niliwaeleza kwa sehemu kidogo, shetani anashughulika na uchumi. Shetani anashughulika na uchumi. Dawa ya kumweza shetani ni toba, kuokoka, ndio ataweza kumweza shetani. Karabosekerebo.
Uchumi wa Ayubu, akaharibu kila kitu, na sio hivyo, akaua na watoto wake na wafanyakazi wake. Hiyo sura ya kwanza yote haikutosheleza. Ayubu hakufika mahali pa kumwacha Mungu kwa sababu ya mali, kwa sababu ya vitu. Ayubu hakumwacha Mungu, aliendelea kumpenda Yesu, aliendelea kumshika Mungu. Na ndio maana ukiokoka, hata kama utakutana na matatizo, utamshika Yesu. Hata wewe uliokoka utakutana na misukosuko, usimwache Yesu. Yesu yupo, atakupigania, atakushika. Amekusudia mema makubwa katika siku za maisha yako yote. Korabasekereborira. Mungu kamwe huwa hashindwi. Mungu kamwe huwa anatupenda. Mungu kamwe anatujali. Ila shetani anahubiri, anakuambia Mungu hakupendi, ndio maana wewe unaumwa, ndio maana wewe uchumi wako ni mbaya, mambo hayaeleweki, angalia unavyoumwa siku zote, umeombewa na kuombewa uponi, umeenda hospitalini uponi. Nisikilize, fuata kanuni hizi nitakazokueleza. Cha kwanza ni kumcha Mungu. Tunaposema kumcha Mungu ni kujitoa 100%, 100% kwa Yesu, kuishi maisha ya haki, kuishi maisha matakatifu. Kumcha Mungu na mambo mengi, hiyo ni package kubwa, ni kifurushi kikubwa ndani yake. Inamaanisha mtu anayemcha Mungu anaamua kuacha dhambi, anaamua kutubu dhambi na kujikabidhi kwa Yesu, anaamua kuishi maisha ya haki, anaamua kumtumikia Mungu kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote, kwa uwezo wako wote, kwa mali zake zote. Hiyo yote ni kumcha Mungu. Shetani akaomba kibali, akasema hivi, sawa, bado gusa tu mwili wake, utaona Ayubu atakukufuru. Nataka nikuambie, hata kama unaumwa, umefika mahali umemwona Mungu hayupo, umemwona Mungu hakupendi, lakini nataka nikuambie jioni ya leo, Yesu anakupenda hata kama unaugua. Madaktari wamekuambia haiwezekani, watu wamekukatia tamaa, watu wamechoka, watu wanasema huyu anakufa. Ninakumbuka tukio moja pale Mtwara. Kuna binti mmoja ameugua zaidi ya miaka 7. Wakaenda hospitali, magonjwa yaonekana. Wakapeleka kwa waganga, binti kakaa kule mpaka kaanza kuoza. Yaani ulikuwa huwezi kukaa naye hivi. Usaha. Yaani libakia hapa tu, Waswahili wanasema imebakia roho tu. Yaani kuzungumza zungumzi, afu yale mapepo sasa yaliyokuwa yamemkamata yakampinda na miguu akawa kiwete. Kumbe kuja kuulizia, kaka yake alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Sasa kutaka biashara iwe kubwa, akaamua kwenda kwa waganga. Katika kupeleka sadaka, kapeleka mdogo wake. Wakachukua kivuli. Ukiona tatizo, kilichochukuliwa sio chochote, ni nafsi yako, ni roho yako, kivuli chako. Huku nje wanakuendesha tu, wanakurimoti tu, ta, ta, ta. Wewe tangu Januari mpaka Desemba ni mtu wa kuumwa, sio hali ya kawaida. Wewe unaona kama kawaida, umeenda hospitali umetibiwa, bado ugonjwa uko pale, sio hali ya kawaida, uko under control. Yule binti walivyosikia tunafanya huduma na maombezi, tunaombea wagonjwa, akaamua kumleta kanisani. Wakaleta na bajaji, waliamua kumtua hapo. Wakasema, mchungaji, tumemleta huyu tumeshindwa. Hospitali tumeshindwa. Hapa tumetoka kwa waganga tumeshindwa. Ukiangalia binti yuko hivi, ni msukule tu, hasemi. Miaka zaidi ya 7. Kuna watu wana magonjwa hapa, alafu wamekaa nayo majumbani. Yesu anaweza kukuongezea siku za kuishi unaposikia neno hili. Yesu hajashindwa, Ana uwezo wa kufufua, ana uwezo wa kurudisha uhai, ana uwezo wa kukuongezea siku, na yuko jioni ya leo. Usikate tamaa, yuko hapa, ana uwezo. Alimfufua Lazaro, alikuwa anaonyesha uungu wake. Ile yote alikuwa anaeleza kina Mariamu, yeye ni nani, uwezo wake ni upi. Wakati wamekata tamaa, Lazaro amekufa, wanasema anaoza, ana siku 4 ameoza. Kuna mambo yameoza, hayawezekani kwa akili ya kibinadamu. Sayansi inakataa. Kuna mambo sayansi inakataa. Magonjwa ulionayo sayansi inakataa. Shetani anakuambia wewe ni wakufa. Nataka nikwambie jioni ya leo, wewe sio wakufa. Utaondoka wakati wa Mungu. Hata kama una HIV, hata kama figo zako naambiwa ndio kwisha, hata kama una kansa, sikia neno la kinabii. Yesu yupo. Yesu yupo. Yuko kukuongezea siku. Kama utakubali na kutii, utakubali kutubu leo, utakubali kuokoka leo, Yesu ana uwezo wa kuongeza siku za kuishi. Yule binti nikauli, ukimwangalia hivi ananuka. Nikamwita nesi mmoja, kaambia hebu chukua zile dawa, maana unapofanya kazi unafanya kazi na madaktari pia. Hebu nenda kamuogeshe, ondoa mausaha hayo, tia tia zile dawa ili tuweze kufanya kazi vizuri. Yule mama akamchukua akampeleka chooni, kamoshaosha, kamuogesha, maana alikuwa amekaa tu kwa mganga miaka yote. Ndugu zako wamekata tamaa, yaani wamemhudumia. Unajua kuna matatizo, inawezekana umesaidiwa, ndugu zako wamekuchoka, lakini Yesu hajakuchoka. Yesu yupo anakupenda. Yesu yupo kuleta majibu. Baadaye aliporudi tukaanza kuomba, kemea kemea, wala jiripuki, mapepo ya mizimu ni mabaya, afu nafsi imechukuliwa, maana alishalichukua. Kaka yake anataka utajiri na maduka, nafsi kaichukua, yeye yuko pale, lakini mwenyewe yuko huko. Sasa wakati naomba hivi, naonyesha yule binti amewekwa kwenye chumba, afu chumba kimefungwa makufuri. Unajua Roho wa Mungu huwa anaonyesha mambo. Yesu huwa anasema na Yesu huwa anaona. Akanipeleka mpaka kwenye chumba, akaniambia unamwona alipoweka hapo? Akasema mtoe huko aliko. Nikauliza jina yake nani? Akasema fulani. Alikuwa anaitwa Mary. Nikasema we Mary uliyefungwa huko kwenye chumba, ninavunja hayo makufuri na ninatamka hapa Kahama, kama kuna watu waliofungwa majumbani, waliofungwa kwenye mitungi, waliofungwa kwenye maduka, wafunguliwe kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatembea lakini ni mwili tu, lakini nafsi zao zimekamatwa. Ndio maana Yesu alitoa nafsi yake kuwafidia kwa ajili yetu. Alikufa msalabani, alikufa siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu. Yesu alikufa kwa ajili ya nafsi zetu, atukomboe, atutoe kwa shetani, atutoe kwenye mizimu, atutoe kwa majini, atutoe huko. Na kama uko hapa, na kutoa huko kwa jina la Yesu. Ulikofungwa kwenye mizimu, utoke sasa, njoo hapa kwa jina la Yesu. Uliyefungwa kokote, kama umefungwa na mizimu, wakuachie mizimu. Kama umefungwa na mapepo, wakuachie mapepo katika jina la Yesu. Piga kelele. Yule binti tumeona kilichotokea. Roho Mtakatifu akanipa neno la maarifa. Maana yake miezi hiyo mingine 5 alikuwa hali, mapepo yamemfungisha. Nikamwambia pikeni uji. Kapika uji. Poza pale. Kaambia sasa leo mnanywesha. Shetani alikusudia kuua kabisa, kumaliza. Nikasema hafi mtu hapa. Lazima siku ziongezeke. Mwambie jirani yako hafi mtu hapa. Kama wachawi walikuambia utakufa, hutakufa. Watakuona unatembea. Na nielewe? Kama alikusudia kuweka misukule hawatakuweka. Watakuona unatembea, unamshangilia Yesu kama utakubali leo. Wakati tunaendelea, Poza uji. Kafunga meno, mapepo yamemfunga, anatikisa kichwa. Nikasema daktari, wewe daktari, tunafanya kazi mbili, wewe wa kimwili, mimi wa kiroho. Mimi naweka mkono na kemea, panua mdomo. Ukipanua mdomo anafunga meno, anatikisa kichwa. Nasema panua mdomo, vuta meno hayo, pitisha uji. Mwingine unaenda kidogo, unarudi, anatutemea usoni. Mapepo huwa yanakatishaga tamaa. Yalitutemea sulipaka uji usoni kote huko. Nikamwambia daktari, sasa mchungaji vipi? Nikamwambia achana nayo. Hapa ni upako tu, hapa ni nguvu tu. Huyu lazima afufuke. Lazima wafufuke wafu. Waliofungwa kwenye majumba, waliowekwa kwenye maduka, lazima watoke. Ulionewa na shetani lazima utoke. Kama unasikia sauti uko kokote, utoke kwa jina la Yesu. Yesu anakuita njoo, anakuhitaji kwa ajili ya kumtumikia Yesu. Kama uko kiwapa, utoke hapo ulipo, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Karabosekereboya rakasekepekerebo. Oh, namuona Roho Mtakatifu, kuna kitu kinafanyika, kuna watu wanafunguliwa katika ulimwengu wa roho. Ninaona watu wanaachiliwa, kuna watu wanafunguliwa, na leo ni siku yao, leo ni siku yao, leo ni siku yao. Hata kama uko kwenye mauti, umelala kitandani, kwa jina la Yesu amke. Yesu anakuita, Yesu anakuhitaji. Hata kama uko mahututi, nyanyuka kwa jina la Yesu. Unaposikia sauti hii, toka kwenye mauti, toka kwenye kifo. Yesu anakuita njoo. Karabo sekerebo. Tukaanza kunywesha. Nywesha. Nywesha. Ondoka baadaye ilikuwa nusu. Anamaliza kijiko. Kijiko. Matokeo yake ambia miminia na kikombe hicho. Miminia. Anameza tu. Akaona macho analembua na anaanza kutabasamu kucheka. Unajua shetani mkorofi. Shetani mkorofi. Hafai, hana maana. Hapa mbaya wetu ni shetani. Mwanadamu wewe ni mzuri, mbaya wako ni shetani. Mungu ana upendo na wewe. Anakutangazia Mungu akupendi. Na kuambia jioni ya leo Mungu anakupenda. Akuongezee siku za kuishi. Na yuko hapa. Yuko hapa Yesu. Yuko hapa Yesu. Yuko, yuko, yupo, yupo. Kurejesha afya yako. Ukikubali na kutii, atarejesha kila kitu. Karabosha karabake. Robo sakarabasete. Oh, rabaseke. Kilichotokea baadaye, kwa mara ya kwanza kakaa miaka zaidi ya 6 hazungumzi, akaanza kusema, anikodolea macho, we mchungaji umeniweza. Nikasema sio mimi, ila Yesu amekuweza. Yesu hajawahi shindwa chochote. Ana uwezo wa kufufua, ana uwezo wa kuponya viwete, ana uwezo wa kufungua mabubu. Yuko hapa. Hata kama ni kiziwi atakufungua masikio yako, hata kama ni mtu unaumwa atakufungua. Wewe unayeamini, amini sasa. Kakaa pale sasa, kiwete miaka 7. Ndio nikamwambia sasa unasimama. Sisimami. Pepo lile. Najua sio yeye. Sisimame. Nikamwambia utasimama. Nikamwambia shika huko, shika. Nikamwambia simamisha miguu iko. Kwanza miguu ilikunjamana. Nikamwambia achanisheni miguu hiyo. Wow. Na mikono iko hivi. Nikamwambia sasa achanisheni miguu. Tukamsimamisha yuko hivi. Sisimame. Sisimame. Nikamwambia utasimama leo. Leo kwa jina Yesu. Simama ukimweka. Nikamwambia nyanyua juu. Nikamwambia nyanyua kwa jina Yesu. Anaanguka chini. Ukimwacha kiuno kilishavunjwa. Kwenye ulimwengu wa roho wanavunjaga viuno. Wanakataga ndimi. Unasikia misukule hiyo? Unanielewa? Nikasema simamisha kwa jina Yesu. Akasimama. Tena nikamwambia tembea. Kwa hiyo nikamwambia shika huko. Anza kutembea. Huyo, huyo. Nikamwambia sasa wale watu wawili nikamwambia mwacheni, akidondoka ndio dawa.
Tanguka, nikamwambia hakuna kuanguka hapa. Kaka pepo likamwaga chini. Pwa! Kaambia simama, nikamnyanyua tena. Tembea. Nikamwambia mwache. Akipiga anajipiga chini, nikamwambia ndio dawa hii. Kaenda kajipiga mara tatu, mara nne namuona huyo. Huyo ya tano huyo mwenyewe. Huyo akaenda naye chooni mwenyewe. Ni mapepo yamekuweka ulemavu. Chukua hatua leo, simama. Sikiliza aliyepoza popote. Chukua hatua hii. Acha magongo yako, acha vitu vyako, acha kiti chako, simama. Yesu yupo kukuinua. Chukua hatua ya imani. Karabosaka na masekerebo. Oh, rakaseke. Na una uponyaji mwingi unatembea. Rikaramasaka. Baada ya pale kawa mzima, kanapendeza huyo dada wa watu. Mungu akamwongezea siku za kuishi. Nimetoa ushuhuda huu mmoja tu, lakini iko mingi. Sasa kwa nini nasema dhambi inafupisha maisha? Na nimezungumza ya pili, shetani na mapepo yake. Baadaye yule ndugu nikamwita ofisini, na hii ni neno, lilikuwa ni neno la maarifa. Mke wangu sijawahi umama. Mchungaji, nikamwambia nataka nirudishe ulemavu ule. Kwani hatuna mamlaka? Wewe unaloga watu. Kwa nini tusirudishe huko mapepo? Na wachawi mnatusumbua sumbua katika nchi kama mpo hapa kama. Sasa hivi hatupeleki kuzimu, tunarudisha mapepo hayo kwenu ya wapige ili mje sawa sawa. Tumechoka kutulogaloga. Tunarudisha huko huko. Mapepo mnaloga, mnatuma mapepo, alafu mnatusumbua sumbua, tutarudisha huko huko. Lakini Mungu ametupa moyo wa huruma, turudishi huko, tunataka muokoke. Nikamwita, nini ulichokifanya kwa mdogo wako? Oh, hakuna mnyonge. Nikamwambia sema, kama hujafanya chochote, mimi ninamwomba Yesu akushughulikie yale yote mapepo ya kuingie wewe. Ndio akaanza kutapika. Oh, mimi nilidanganywa na wafanya biashara wenzangu kwamba nikifanya hivi, ingawa hata kufa dada yangu, lakini nilipeleka picha yake na ndio kitokea hii na biashara yake ikawa inachanua. Nikamwambia wewe roho ya mwanadamu ilivyo ya thamani utalinganisha na pesa na mali za dunia? Nikamwambia tubu. Nikamwambia yule ndugu. Baada hapo mapepo yale chukua mali zao zote. Na kama umejiunga na ibada za shetani, sikia. Umetoa kafara, sikia. Yesu anakuhitaji. Achana na mali za kutoa kafara ndugu zako. Achana na mali ulizomwaga damu. Hizo damu zinakulilia, zinadai madai ya malipo. Na wewe ulienda kwa waganga na wachawi kuzindika duka lako na nyumba yako, leta hirizi hapa. Leta hirizi hapa. Huwezi kufanikiwa kwa kwenda kutambika kwa wachawi na waganga. Shetani hawezi kukupa mali hivi hivi. Yanachotaka damu ya mwanadamu, kwa sababu damu ya mwanadamu ni uhai wa Mungu. Na ndio maana waabudu shetani wanapenda damu, wanamwaga damu. Okoka leo, badilika leo. Shetani ana hasira, mapepo yana hasira, yanajua yana muda mfupi, kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi. Shetani ana hasira na mwanadamu. Kimbia leo, njoo hapa. Kimbia leo, tubu leo. Usiende kwa mapepo. Nimesema ya kwanza dhambi, ya pili mapepo mashetani, watatu wachawi. Wachawi, wachawi hutupa mashetani ya magonjwa wakishirikiana na waganga, wanatupa magonjwa, wanatupa mikosi, wanatupa balaa. Ndio maana unafanya biashara huoni, unafanya kazi huoni, ni mashetani. Sasa kitakachokufanya uepukane na haya ni nini?
Anatoa majibu, anasema kumcha Bwana kuongeza siku za mtu. Badilika, tubu dhambi, mpokee Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu akasema, mimi ndio huo ufufuo na uzima, mtu ajapokufa atakuwa anaishi. Sasa wengi walikuwa wamechanganyikiwa Wayahudi, anasema nini huyu? Yaani mtu afe alafu awe hai? Hata wewe inakuchanganya ili andiko. Alikuwa anazungumza hivi, juzi nilitoa mfano hapa, narudia wale waliohudhuria, nikasema kuna mwili huu wa kawaida, lakini uko mwili wa ndani haufi. Yesu alikuwa anazungumzia mtu wa rohoni. Nilikuambia wewe mwanadamu ni roho, wewe unaishi, wewe unaishi milele, sehemu ya raha au sehemu ya mateso, kulingana na jinsi utakavyoishi hapa duniani. Sasa ukiokoka, ukimpokea Yesu, hata kama utakufa sasa hivi, unaishi vile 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 vile. Kama mimi nilivyo George hivi, ninaondoka, ninaenda paradiso, ninaenda mbinguni hivi hivi, na macho yangu na miguu yangu na fahamu zangu, yani utajiona. Sizungumze hadithi, nizungumze kidogo. Mimi kuokoka kwangu, sio kama nilisema hapa, nirudie. Nilipoteza uhai, ndio maana kuambia nazungumza, nahubiri vitu vilivyonitokea. Yaani hujapokufa lakini utakuwa unaishi. Nakumbuka miaka 35 iliyopita nilikuwa nimeenda baa, namalizia kwa ushuhuda mfupi, nitaendelea kesho. Nilikuwa nakunywa bia kama saizi, nimeanza asubuhi mpaka saizi. Najua kuna watu mnywaji wa bia mko baa mnanisikiliza, nisikilize ni vizuri. Nyinyi wanywaji wa bia na mnayekula heroin na cocaine na kuvuta bangi, naomba mnisikilize, na kama hapa uko mvuta bangi nisikilize. Najua mpo wengine vijana mpo hapa mnavuta bangi kwa vificho, hakuna watu wanaowajua, mnakula heroin, mnakula cocaine, nisikilizeni. Msijifanye kuwa wajanja. Wewe hapo unavuta bangi, wewe unakula heroin, wewe unakula unajijua. Nisikilize vizuri, bangi haitakusaidia, madawa ya kulevya haitakusaidia, heroin na cocaine haitakusaidia. Ni mimi niliyatumia hayo. Kama ulitumia, mimi niliyatumia. Yesu akasema ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni Mungu. Yesu ni Mungu, ana uwezo wa kuweka uhai na kuutoa uhai. Alirudisha kwa Lazaro. Lazaro alikuwa amekufa, dada zako amekata tamaa, wakasema tunalia, Lazaro amekufa. Tena alikuwa ni rafiki wa Yesu aliokoka. Wakati wa matanga analia, wanakuja Yesu, ulikuwa wapi Yesu? Ungekuwepo huyu asingekufa. Walikuwa hawajamjua Yesu kwamba ni nani, ndio aliyekamata uhai wako. Sikilizeni wa Tanzania, Yesu ndio anayekamata uhai wa kila mwanadamu hapa duniani, ndio mwenye mamlaka ya uhai wa wanadamu, ndio muumbaji wa wanadamu, ndio muumbaji wa mbingu na nchi, ndio muumbaji wa vitu vyote. Yuko kila mahali, anajua yote, anaweza yote, na yuko hapa. Karabosekerebo. Nikatoka tukaenda baa, anza kunywa saa 1, saa 2 ile, saa 3, saa 4. Siku kila nikinywa bia silewi. Utacheza wewe na Mungu, utacheza na Yesu. Fika saa 8 nikazunguka kwenye migomba kule Mbeya. Chukua, natembea na bangi, unaona maofisa, unaona watu wamevaa suti namna ile, lakini wengine wanatembea na bangi. Acha hiyo. Unaonekana mstaarabu lakini unavuta bangi wewe. Acha kuvuta bangi. Acha kula heroin. Acha kula cocaine. Nikavuta bangi na kuisemea bangi, nazungushia kichwani. Si mnajua nyinyi? Mnajua nyinyi vijana. Nikaona maluelua kwa mbali kulewa. Nimekunywa bia kuanzia saa 2 mpaka saa 8 silewi. Yesu mwanaume bwana. Yesu ashindwi kitu. Napomalizia nikachukua nikarudi pale kwa na bia kule kutoka Zambia, Malawi, zinaitwa Carlsberg.
Nikachukua kidonge. Wakati hizi huu unga mnaoona sasa hivi, mwanzoni miaka ya nyuma ilikuwa kama punje za mtama. Walikuwa wanatengeneza vidogo kama punje. Sasa hivi ndio wanasaga. Lakini wakati huo ni vidonge vidogo kama punje ya mtama vidogo. Unakata kidogo unatumbukiza. Ndio maana unaweza kukuta mtu amekaa na bia moja, kumbe ameweka unga. Unashangaa tangu asubuhi mpaka jioni yuko chakari. Unaona vile amekunywa bia tangu asubuhi mpaka, lakini anakula unga. Kuna watu maofisa wanakula unga. Wafanyabiashara wengine wanakula unga. Usione hivi. Nikakata tap na kuweka nusu ilikuwa ni hatari. Mimi nikakata nikaweka nusu. Nilivyoona kwa kidogo na kuja kuja leo nikaongeza kingine kimoja. Kwa mbali ndio nikaona kama kulewalewa. Tumefika saa 10 nikarudi nyumbani. Na wenzangu nikafungulia muziki. Nilikuwa bachelor wakati huo. Kafungulia muziki. Muziki mkubwa, si unajua vijana. Weka muziki mkubwa pale. Wakati huo ndio akina Kanda Bongo Mani miaka hiyo. Katika kweli fungulia muziki mkubwa. Sasa mabafu ya mabachela ni kama hapa na pale kwenye nyumba ile. Watu wasiooa. Tulikuwa tumejengewa nyumba za askari. Nikachukua ndoo yangu ya maji kwa sababu ilikuwa inasumbua. Nikaenda kukinga kule. Sasa wakati nakinga nikaanza kuoga bwana. Nimeaga kuoga huku naimba tu. Si nimelewa? Nilisikia sauti, ile sauti ilikuja kama nyundo, na kama Biblia inavyosema neno la Mungu ni kama nyundo, ni kama moto. Hata panapozungumza ukiona linakugonga, ujue limeingia penye ulikubali ubadilike. Nilisikia kitu kinanigonga hapa. Boom! Yaani ninasikia sauti. George Musa, kwa nini unatenda dhambi George? Hujui dunia hii utaiacha siku moja George? Mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa nini unatenda dhambi George? Hujui kwamba utakufa? Nikatikisa kichwa, si kiburi. Ndio maana hata ukisikia neno, shetani anapanda kiburi kutokukubali. Siokoki. Shetani anakuambia usiokoke wewe, wewe una dini yako. Nikatikisa kichwa. Mimi ni Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, yuko wapi? Kiburi. Mara naendelea kuoga. Mara ya pili ilikuja kwa ukali zaidi. Yaani ikawa inapiga kama moyo, kama mtu ananigonga nyundo kwenye moyo. George Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa nini unatenda dhambi? Hujui kwamba utakufa George? Usipotubu utakufa na utaenda motoni. Naisikia sauti pale, nikashtuka, yale mazagazaga ya pombe pombe yakaondoka. Nikashtuka kwenye chumba, yuko wapi huyu Mungu? Mungu yuko hapo hapo, hayuko mbinguni, hayuko kuzimu, yuko hapo hapo na anazungumza na wewe. Maandiko yanasema hapa ninapozungumza, nazungumza mimi kama spika, lakini ni Mungu anasema na wewe kwa habari ya kutubu, kuacha dhambi. Wakati naangalia mle ndani, nisikie ile sauti, Mungu yuko wapi? Simuone. Kumbe yuko hapa hapa. Hapa Mungu yupo. Mara ya tatu ikarudia vile vile. Sasa nataka kukuonyesha nina uwezo wa kutoa roho niliyoweka. Huwezi ukashindana na mauti. Huwezi kushindana na kifo. Huwezi kushindana na mauti. Niliuona kama mkono wa mtu. Yaani sio kwamba haya yananikuta nimelala au ndoto, ni wazi wazi niko bafuni. Niliuona mkono ukaingia humu. Pa! Alafu kakamata moyo. Yaani nimeona kabisa mkono ule umeingia kwenye moyo, alafu umekamata. Na Mungu alipofahamu nimfahamu, kumbe ni Mungu ingawa haonekani, na huyu aliyekamata moyo ni Mungu, akanipa ufahamu. Nikasema hey, kumbe huyu ni Mungu. Siku ya kufa utajijua, utajielewa. Na ndio maana Suleiman kwenye kitabu cha Mhubiri aliiona siku ya mwenye dhambi. Na ndio maana anaandika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12.
Anasema siku hiyo ni ya giza kuu, ni ya kutisha, maana roho inamrudia Muumba aliyeiumba. Kwa mtu asiyeokoka, asiyetubu dhambi, aliyeishi maisha machafu, siku hiyo ni ya kutisha. Mimi ilinikuta Tanzania, maana nikaanza kuhangaika. Yaani si kifo cha mtu asiyetubu dhambi, asiyekubali Yesu ni cha kutisha mno, maana mapepo yanatoka kuzimu yanakuja kuchukua kudai roho. Sema mapema, kwa nini ufe? Yesu anasema mimi ndio ufufuo na uzima, ujapokufa utakuwa unaishi. Sasa nikasema hapa hafi mtu, huwezi ukakimbia mauti. Mungu alichonistai na sabuni zabuni, maana nilijipaka sabuni. Mungu alinistai nikavaa taulo pa, ilikuwa nikurupuke hivyo hivyo. Yesu ndiye aliyeshika roho zetu, na kama unabisha ujumbe wa kinabii huu, wakati utakapokufa bila kuokoka, haya atakurudia. Atasema yule mhubiri wa Mtwara alikuambia, kwa nini kutubu dhambi? Sitaki akukuta aliyonikuta mimi, ni neema tu. Kwa nini ufe uende motoni, uende jehanamu? Leo amua kutubu, leo ongeza siku za kuishi, halafu baada ya kufa uende ulakiwe na malaika pale juu. Nikasema nikimbie, nikaanza kukimbia kutoka bafuni, nimevaa taulo na sabuni zangu, nikaanza kukimbia.
Huo waya una umeme, yaani uhakikishe haugusi.
Sauti nasikia, hata uende wapi George, mimi ni Mungu wako. Hata uende wapi George, mimi ni Mungu wako niliyekuumba, mimi ni Mungu wako. Nataka nikuonyeshe nina uwezo wa kutoa roho niliyoweka. Hata uende wapi, huwezi kukimbia mauti, huwezi kukimbia kifo, huwezi, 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 huwezi kukimbia mauti, huwezi kukimbia kifo. Kufa utakufa, lakini nakushauri jioni leo, mpe Yesu maisha yako. Hata kama utakufa, ufe katika Yesu na uishi milele, uone mbinguni. Rakasekepeketerebo yakapakatarabarabo. Sitaki ufe katika hivi, nataka nikuambie, unafikiri mimi nimetoka hivi hivi, nimeachishwa kazi hivi hivi? Bwana alinionyesha mambo mengi, na ndio maana nimewaambia Tanzania, sitaki waende motoni, sitaki waende jehanamu. Nimekuja hapa uongezee siku za kuishi. Iko dhambi na kunyemelea, yako mapepo na kutafuta, wako wachawi na kutafuta. Dawa ya kuwaweza hawa ni kuokoka, ni kutubu, ni kutubu, ni kutubu, ni kutubu. Ukitubu dhambi haitakupaya, haitakuweza. Ukitubu mapepo hayatakuweza, wachawi hatakuweza. Nikitubu, ukitubu wachawi hawana waganga watakuweza. Utaishi miaka iliyokusudiwa na Mungu, na baada hapo unakwenda mbinguni. Simama juu mkutano. Sogea hapa, toka kwenye ukuta, sogea hapa. Rikapakataraba. Yesu ameleta ujumbe huu, anataka waongezee upate uzima, kisha uwe nao tele. Ujapokufa utakuwa unaishi. Yesu hataki upotee. Yesu hataki ufe kifo cha kibudu. Mlioko nyuma tafadhali, na wasubiri nyinyi wakati praise wanaimba. Karibu praise wakati wanaimba. Sogea upande huko. Hapo mlioko upande huko. Sogea huko nyuma. Hii injili ni injili ya siku za mwisho. Mlioko kwenye ukuta sogea hapa. Usiegemee ukuta. Nataka niwaone hapa. Mlioko nyuma kule. Rika pakataraba. Kama ulikuwa unachanganya, acha kabisa. Na wasubiri. Raba seke wakati wanaimba, sogea, sogea, sogea. Sogea. Nataka uongeze siku. Usife kwa magonjwa haraka haraka. Kama kuna ugonjwa na kutesa, umeenda hospitali, sitaki ufe mapema. Nataka uondoke kwa wakati wa Mungu. Mlioko nyuma, wazee wangu kule. Wazee waliovaa kofia. Sogea, sogea, sogea. Mlioko nyuma kule. Na wasubiri nyinyi. Na wasubiri nyinyi.
Jina lenye nguvu,
Kifuani, mkutano mzima. Teremsha mikono yako, weka mkono kifuani. Hakuna jina jingine. Nimeeleza kwa habari ya ongeza siku za kuishi. Tulia, tunaomba, usiongee watoto. Hapa ni mahali patakatifu. Wahudumu wa mkutano wasaidie wale wanatembea tembea. Tulia kimya, funika macho yako. Unaweza kuongeza siku kwa kumcha Mungu, na siku zinaongezeka utakapomkubali Yesu. Kama dhambi inakusumbua, hiyo ambayo inafupisha maisha itaondoka kwa wewe kutubu dhambi, itaondoka kwa wewe kuamua kutubu dhambi na kumpokea Yesu. Ndio atakupa nguvu ya kushinda dhambi. Na sio hivyo, kama shetani na mapepo amepanga kukuondoa, hataweza ukiwa na Yesu. Kama wachawi na waganga wamepanga kukuondoa, hawataweza. Lengo la Yesu uishi maisha ya raha katika muda wako wa kuishi duniani. Haujapangiwa kuondolewa na dhambi na mapepo na mashetani wala na wachawi. Unaweza kuamua leo. Weka mkono kifuani, mikono yote miwili. Yesu una uwezo wa kuongezea miaka ya kuishi watu hawa. Kuna wengine wamehesabiwa miaka yao na wachawi na mapepo. Leo ninaahirisha mauti, leo ninaahirisha kifo. Wewe mauti uliyekamata watu hawa, shetani na malaika zako uliyekamata watu hawa, achilia mkutano, achilia watu hawa watubu dhambi zao, waongeze siku zao. Shetani na malaika zako, mapepo, achilia hizi roho, achilia watu hawa, achilia watubu, achilia waokoke.
Haya, popote ulipo, popote ulipo, unasikia sauti hii, haya, funga milango, mashetani, mapepo uliyekamata watu, ulioweka kwenye mitungi, ulioweka kwenye mashimo, ulioweka kwenye mashimo, ulioweka kwenye mashimo, ulioweka kwenye mapango. Haya, popote ulipo, lete tu madhabahuni hapa, tutaombea hapa watu wachache tu. Tulia, funika macho, weke tu madhabahuni, kwa sababu hapa tumepaombea. Funika macho.
Shetani, mapepo, popote ulipokamata nafsi zao, uliyekamata, uliyeweka kwenye vyumba vya siri, uliyeweka kwenye mitungi, kwenye chupa, haya, achilia watu hao kwa jina la Yesu. Haya, popote ulipo, achilia, achilia watubu. Haya, mashetani, majini, mapepo,
haya, mizimu, roho za mizimu, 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 achilia, achilia, achilia mizimu, mawasha moto, majumbani moto, uwanjani moto, achilia roho zao, achilia, achilia. Haya, wewe roho ya mauti uliyekamata, pepo ukimwi, pepo kisukari, pepo ulemavu, kiziwi, pepo bubu, haya, funga milango, funga milango popote ulipo kwa jina la Yesu. Haya, achilia waokoke, achilia waokoke, achilia waokoke, achilia nafsi zao, achilia roho zao, achilia, achilia roho zao, achilia roho zao so, kwa jina la Yesu. Haya, funga milango, achia watoto, achia watoto, achia watoto. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia Tanzania, achia Tanzania, achia, achia matajiri, achia wasomi, achia kwa jina la Yesu. Haya, achia roho zao, mashetani, achia watoto, achia watoto, magonjwa sugu, magonjwa, funika macho, funika macho.
Mashetani, mashetani yanazuia watu kuokoka, mashetani ya aibu, mashetani ya dini, choma.
Popote ulipo, achia mkutano waokoke, achia mkutano watubu dhambi. Funika macho yako, funika macho yako. Unayesema nataka niongezewe siku za kuishi, nataka tulia tu, funika macho, weka mikono kifuani. Unasema nataka kutubu, niongezewe siku za kuishi, nipate umilele, nipate umilele. Sitaki kuonewa na dhambi, sitaki kuonewa na shetani, sitaki kuonewa na wachawi, sitaki kuonewa tena. Leo ninaamua kutubu, kuungana na wenzangu wote. Unasema niko tayari, Mungu aniongeza. Hautakufa mapema, utaishi kwa raha. Unasema uko tayari kutubu, kuokoka leo, naomba pale ulipo ili nikuombee. Unasema niko tayari kutubu, aniongezee siku. Nyosha mkono wako wa kulia juu haraka. Nyosha mkono tena haraka, nyosha mkono. Unasema niko tayari kutubu, nyosha mkono mpaka kule mbali. Nyosha mkono, unataka kutubu, uko tayari kutubu leo, ongezee miaka ya kuishi. Usione aibu, nyosha mkono kwa nguvu sana, nyosha mkono kwa nguvu, nyosha mkono. Uko tayari kutubu, ongezea siku za kuishi. Sante, sante watu hao. Nyosha mkono kwa bidii, nyosha mkono kwa bidii, nyosha mkono kwa bidii. Watu ni wengi, wahudumu wa mkutano wale. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Wahudumu wa mkutano, mnaona watu walionyosha mkono. Nataka nikuelekeze kuwaleta hapa madhabahu, kuwaleta hapa mbele. Nyosha mkono. Wahudumu wa mkutano wengine wako nyuma kule. Nyosha mkono, wahudumu wa mkutano atakukuta. Msaidie huyo mtu aliyonyosha. Aliyonyosha hata kuongezea siku za kuishi. Mlete hapa mbele, hapa hapa. Simama tu hapa. Asante. Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu yupo. Unataka kuongezea siku za kuishi, nyosha mkono njoo. Mlioko pale, dada, mama pale, wasaidieni hao wote. Wasaidieni wote hao. Wote watu wazima hao, wasogeze mbele. Wasogeze mbele. Nyosha mkono, nyosha mkono. Nataka kuongezea siku za kuishi. Ah, watoto msiwalete hapa. Hao watoto wamenyosha. Nyosha mkono. Binti njoo wewe. Wewe, njoo. Huyu. Nyosha mkono, nyosha mkono. Wataka kuongezea siku za kuishi, njoo. Njoo, njoo, njoo. Walete hao watu dada, walete hao watu. Dada wewe mhudumu wangu aelewe. Usiwaandike watu, usiwaandike watu mpaka niwaelekeze. Jamani wahudumu wa mkutano, naomba mnisikilize mimi. Usiandike mtu mpaka nikuelekeze, walete watu. Nyosha mkono mlioamua kutubu. Kama umeamua kutubu uje madhabahuni. Umeamua kutubu, ongezewa siku za kuishi, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Au wakifunguliwa wabakie waweke viti hapo. Waliofunguliwa muulize anajisikiaje, watashuhudia. Siku za kuishi, nyosha mkono juu uje hapa madhabahuni. Uje, warudisha hao watoto nyuma kidogo. Nyosha mkono na nyinyi chipukizi najua. Mmeamua. Nyosha mkono. Sasa wahudumu mkutano, kila mtu awe na mtu haraka sana, dakika 2. Andika majina haraka sana. Wahudumu mkutano, pita mbele haraka, pita mbele haraka. Andika, nakupa dakika 2. Wakati praise wanaendelea pale kidogo, au kama mmelemewa na huduma, wachache tu, mmoja wawili. Kama amefunguliwa akae hapa. Nawapa dakika 2, fanya haraka. Fanya haraka. Andikisha namba yako na simu yako kwa makusudi. Tunataka tukufanyie maombi. Raka sekerebo. Robo sakarabakiti. Raka sakaba. Usiondoke. Leo nataka tukavunje magonjwa yote. Usiondoke mkutano, sikiliza. Mungu yuko hapa. Parabo sakarabaka. Rika pakatarabo ya bakati. Rika pakatarabo. Rika pakatarabo. Andika haraka, andika. Andika haraka. Andika haraka. Shaka pakata. Ikaba. Uamuzi uliochukua ni Mungu. Hapo hapo basi panatosha. Msiwapeleke mbali watoto. Panatosha hapo hapo. Ikapakata. Shaka pakata. Andika haraka haraka. Uamuzi uliochukua ni kuongeza siku. Andika haraka. Sante kwa uamuzi. Raka seke pekete. Shaka pakata na barabo. Shaka pakata. Raka seke. Wahudumu, kaa mbele ya mtu
Mikosi na magonjwa yote na vifo. Kaa mbele ya mtu wa huduma mkutano. Alafu wale waliokuja kukata shauri, nyanyua mkono juu sasa. Uliamua kutubu leo, nyanyua mkono juu. Nataka useme hii sala ni ya toba. Hii sala ya kutubu kumkataa shetani. Sala hii ni ya toba. Maiki yangu tafadhali. Nyosha mkono juu. Mmoja weka kifuani. Saidie mtoto. Weka mkono kifuani. Mshikie mtu simu yake, ufunguo wake. Waliokuwa naye karibu mshikie simu. Raka sekiri. Raka sekiri. Na nyinyi mlioamua kuokoka huko, nyosha mkono chipukizi. Kama umeamua kuokoka nyosha mkono. Kutubu dhambi, nyosha mkono. Nyosha mkono. Wote mlioamua kutubu chipukizi. Nyosha mkono. Shikia. Funika macho yako sasa. Asante praise. Tulia vyombo sasa. Nataka wasikilize sala hii. Sema maneno haya. Wahuduma mkutano, sema na ufunike macho. Sema maneno na hao watu. Sema maneno haya kutubu. Hapa unakataa maagano na shetani. Unakataa viapo vya shetani na waganga kwa basi. Tena kwa sauti. Bwana Yesu, naomba uniongezee siku za kuishi hapa duniani zile ulizopanga, na ninaomba uniongezee, naomba unipe umilele, naomba unipe umilele. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Ninakukataa shetani kuanzia leo. Mwili huu, roho hii, nafsi yangu sio mali yako, ni mali ya Yesu. Bwana Yesu, nifungue kutoka kwenye roho za mizimu, za ukoo, za mabibi na mababu. Najitenga kuanzia sasa, mimi ni mali ya Yesu, katika jina la Yesu, amen. Sasa wengine watapita kwa watoto huko kuweka mikono na wengine tuko hapa. Nyanyua mikono juu wakati praise wanaendelea. Maiki yangu mhubiri, nisaidie maiki yangu vizuri ili nisipate shida. Tunaenda kuvunja laana zote, kama kuna magonjwa yote, kila kitu tunaenda kuvunja juu ya watu hawa. Baba, katika jina la Yesu. Haya sasa ninaamuru kwa mamlaka uliyonipa, nasimama kinyume na mapepo na mapepo na mapepo. Kemea huyu huyu hapa. Haya, chomoka, chomoka juu ya mtoto. Haya, mashetani. Haya, laana zote, laana zote, laana, laana. Haya, huyo. Haya, haya, pepo, pepo, weka hiyo. Haya, achia, acha roho yake, acha roho yake, pepo. Haya, leo ndio mwisho wako, leo mwisho. Kwa jina la Yesu. Wewe umeshachukua. Wewe nani? Mlete, mlete, mlete. Wewe ni nani? Umeweka ndani. Hebu muziki tulia kidogo.
Tumeweka kwenye chupa.
Kwenye chupa.
Tumechukua picha tumeweka filimasi, anatakiwa huyu.
Atolewe.
Watoto wake naye anatakiwa.
Sasa ndio mwisho. Wewe uliyemchukua. Haya, chomoka. Hakuna kutolewa kafara. Mwisho, mwisho, mwisho leo. Mwisho. Haya, chomoka, hakuna. Leo ndio mwisho, hakuna Freemason. Haya, kafara zote. Kafara, hakuna kafara Freemason. Haya, na mtoko.
Mtandao
Kwa jina la Yesu.
Mtandao
Roho za kuzimu. Kwa jina la Yesu.
Haya, kemea Kemea hapo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila maagano.
Kwa jina la Yesu. Roho za kichawi,
Kemea huyo ndani.
Peleka ndani huyo.
Roho za kishirikina, achia achia watu,
Roho zozote za waabudu shetani mliokamata roho zao na nafsi zao, achia.
achia
Uliyekamata nafsi yake, chomoka, chomoka. Sasa najua hao wanahitaji kuombewa sana, naomba nendeni upande wa kushoto, mwandiko majina, mtarudi hapa kwa ajili ya maombezi. Nenda huko mliokoka, nenda kushoto, afu mtarudi kwa maombezi. Nenda kushoto pale, usiondoke. Watu wa mkutano, dada usiondoke, nenda pale, nenda kushoto. Wahudumu wa mkutano, muangalie watu. Naomba usiendelee kuombea watu, waende pale kushoto. Nyinyi mliokata shauri, usimwache mtu anarudi kule, nenda pale. Naomba nyinyi mliokoka, wahudumu mkutano, mwe shamba, msiwache watu. Iko operation ya Roho Mtakatifu, iko operation ya Roho Mtakatifu. Rakaseke. Tunawaambia watu wanawekwa kwenye chupa, wanachukuliwa nafsi zao, wanafanyiwa biashara. Nyinyi wenyewe mnaona unatembea lakini umeshakufa. Na ndio maana mhitaji Yesu, sijione kama uko salama. Akili ya dunia haisaidii sasa hivi. Naomba wenye magonjwa sugu, unajijua hospitali umeambiwa ugonjwa huponi. Nataka wenye magonjwa sugu yaliyoshindikana, kama unaumwa hospitali wamekuambia huponi, huu ugonjwa hauwezekani, ndio uje hapa. Sitaki magonjwa yanayotibika. Naomba wenye magonjwa sugu, unajijua una magonjwa yasiyoponyeka, yameshindikana, njoo hapa. Praise, waendelea. Wale kule wameshaandikwa tayari, wakija watakuja hapa, basi waje hapa kwa maombezi, waje hapa kwa maombezi. Sogea huko, sogea huko. Sasa wahudumu wa mkutano, sasa tuungane, tuweke mikono. Wahudumu wa mkutano, wahudumu wa mkutano, aminini kwamba Mungu anaenda kuwaponya. Mama, mtoto anaweza kukushikia mtu. Kama simu yako unaweza ukampa mtu, simu yako mpe mtu chochote, funguo. Ugonjwa umejaribu hospitalini umeshindikana, unaipeleka kwenye madhabahu ya Mungu, na hii madhabahu haishindwi, ina uwezo, ina mamlaka. Hata kama kuna mikosi, wahudumu wa mkutano, mkikaa mbele ya watu itakuwa ni nzuri. Piteni katikati, tunaenda kuvunja magonjwa na laana zote. Sasa sema maneno hayo uliyokuja kuombewa. Kama unaumwa sema maneno, funika macho, sema Bwana Yesu. Nyanyua mkono wako mmoja juu, mmoja weka kifuani, wewe unaombewa. Bwana Yesu, nimekuja kwenye madhabahu yako takatifu, nimechoka na mateso, naomba unifungue leo. Magonjwa yamenitesa, wewe ni mponyaji, umesema akusamehe maovu yako yote na kuponya magonjwa yako yote. Ondoa Bwana Yesu, magonjwa yananitesa, nimechoka Yesu, nihurumie, nihurumie, niponye katika jina la Yesu, amen. Praise, endelea, tuende kuomba. Baba, katika jina la Yesu, haya magonjwa sugu, magonjwa ya mauti, weka na watoto kule, achia watu hawa, achia watu hawa, peleka pale juu. Lengo langu afunguliwe hapa hapo.
Hapo hapo, usipeleke ndani kule, peleka juu pale walipoombea.
Kwa jina la Yesu. Haya, haya, magonjwa haya, haya, magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa yasiyotibika kwa jina la Yesu.
Achia mashetani na mapepo, mashetani,
Mashetani mpo. Haya, chomoka wewe upo, chomoka, chomoka, jini, jini maaba, jini maaba, ndio chomoka, majini out, jini maaba, wewe, wewe na no,
No!
Where are you? Where are you? Where are you? Who are you? Who are you? Who are you? In the name of Jesus.
The King of Darkness!
King of darkness. Right now I command you. Get out in the name. Get out. Get out. Get out. Get out. Spiritual darkness right now. I command you. In the name of Jesus. Kamata huyu. Kamata. Kamata vizuri chini. Haya. Maagano yote ya kichawi. Kamata wanaume hapa. Peleka ndani. Peleka ndani. Kwa jina la Yesu, King of Darkness. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho ya ulemavu, roho ya mateso, mtindio wa ubongo. Sikilia. Mtindio. Name of Jesus. Out in the name of ulemavu na uondoa kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. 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 Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Roho za mauti. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Achia roho yako. Roho za mizimu, roho za mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo naing'oa, mizimu ya ukoo. Achia tumbo, tumbo, achia tumbo. Haya, aga, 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 achia tumbo lake, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo.
Tupate shuhuda chache za watu waliopona. Sogea tu. Jina lako nani?
Naitwa Sikuzani Juma.
Tuongezee maiki. Sikuzani?
Sikuzani Juma.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Unaumwa nini?
Mimi nasumbuliwa na mapepo.
Tangu lini?
Huu mwaka wa tatu.
Ilikuwaje, ulienda kwa waganga? Sasa usiende kwa waganga, si umeamua kuokoka. Usirudie tena kwenda kwa waganga. Lakini baada ya maombi unajisikiaje?
Najisikia vizuri na nguvu sina.
Nguvu una, si sababu ya nguvu zimekumaliza. Sasa tunaachilia kurudisha nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Tunaachilia upako na nguvu ya Mungu. Usirudiwe na mapepo tena kwa jina la Yesu. Miaka 3 ameteseka, lakini leo mwisho katika jina la Yesu. Narudisha nguvu za mwili katika jina la Yesu. Amen. Kwa sababu ulikuwa unapilika pilika hivi. Shangilia Yesu kwa ajili ya dada huyu. Asante, mshike Yesu. Naomba wahudumu mkutano, hakikisha huyu dada anahudhuria kwenye darasa. Karibu, njoo. Binti yangu, jina lako nani?
Naitwa Sofia Peter.
Sofia?
Sofia Peter.
Ulikuwa unasumbuliwa, unaumwa nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu inawaka moto usiku silali, mpaka naamka naanza kumwagia maji kidogo.
Tangu? Ulikuwa unamwagia maji miguu.
Ndio.
Kwa muda gani hiyo hali imekusumbua?
Ni muda mrefu sana.
Miaka mingapi?
Miaka 3.
Ulienda hospitali?
Hapana.
Ulienda wapi sasa? Kwa waganga?
Nilikuwa naenda makanisani kuombewa.
Kuombewa.
Ndio.
Sasa unashuhudiaje baada ya maombezi hiyo yaliyokuwa yanatendeka, lakini leo unashuhudiaje kwamba umetubika mwenyewe?
Nashukuru Mungu, jana usiku nimelala sijasikia hiyo miguu. Amina.
Umepona kabisa.
Nimepona.
Miaka mingapi?
3.
Sasa kilichokuponya unakijua nini?
Ndio. Mungu.
Yesu, sema Yesu.
Yesu.
Alafu na kufanya nini? Kutubu dhambi. Kwa sababu jana umeamua kutubu dhambi ndio maana umponya. Unajua wengi wanaombewa hawaponi kwa sababu wanaombewa, wanapona alafu wanaenda kutenda dhambi. Sasa usirudie kutenda dhambi tena. Si umeona muujiza huu?
Ndio.
Usirudie tena, mshike Yesu. Na hapa ndio kanisani kwako. Na huyu ndio baba yako, sawa?
Amen.
Ubarikiwe sana. Karibu binti yangu. Jina unaitwa nani?
Alice Pasco.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Na mguu.
Mguu gani? Tangu miaka mingapi?
14.
14. Walisema tatizo ni nini mguu?
Nimezunguka mahospitali mengi mno.
Huwa anasema tatizo ni nini?
Hawajaona tatizo lolote.
Sasa baada ya maombezi unaona kuna mabadiliko?
Anajisikia vizuri.
Unajisikia vizuri mguu?
Ndio.
Kuna kidonda? Sasa tunakikausha kwa jina la Yesu.
Amina.
Unaweza ukanyaga?
Ndio.
Ulikuwa unaweza kabla hapo?
Ndio.
Ulikuwa unaweza au ulikuwa huwezi?
Nilikuwa naweza.
Sasa tunakausha hichi kidonda kwa jina la Yesu. Kama ni mtego wa kichawi, kuanzia leo na kikausha. Wachawi kulamba kidonda kimwisho, wachawi kulamba mguu mwisho, na kausha aina yoyote ya kansa ya kutupwa kutoka kuzimu kwa wachawi mwisho. Kuanzia leo usirudiwe na mateso tena, uwe mzima. Amen. Sasa ili upone kabisa, uendelee na uponyaji, usitende dhambi. Biblia inasema hivi katika Yohana 5:14, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, isije ukaupata jambo baya. Wengi hawaambiwagi haya, mnaombewa alafu hamwambiwi kanuni ya kutunza uponyaji. Kwa hiyo usitende dhambi, hudhuria hapa, sawa eh? Barikiwe sana, mshangilie Yesu. Kuna mwingine aliyefunguliwa? Dada? Binti, ulikuwa jina lako nani?
Asina.
Asina, ulikuwa unaumwa nini?
Kwenye nani, kwenye utosi.
Kwenye, weka vizuri mic. Kwenye nini?
Kwenye utosi.
Kwa siku ngapi ilikuwa unaumwa? Tangu lini?
Tangu wiki moja
Ukiwa
na wiki moja sasa.
ulikuwa unasumbuliwa, ulienda hospitali Asina. Lakini leo kimekutokea nini baada ya maombi? Unajisikiaje?
Sasa nimepoza. Nimepoza.
Umepona? Unajisikia vizuri? Panauma hapaumi?
Hapaumi. Hapaumi.
Hapaumi. Tangu akiwa mdogo anaumwa utosi wa kichwa. Sio kitu cha kawaida jamani hiki. Sasa mshike huyu Mungu aliyekupa kitabu huyu, hichi kitabu chake hichi. Soma sana hichi kitabu, sawa? Jitahidi kuhudhuria mafundisho hapa.
Kwa jina la Yesu usirudiwe tena na kuumwa utosi, kuchukuliwa ufahamu na akili. Na mfunika kwa damu ya Yesu mtoto huyu. Wachawi mkija usiku, mkutane na moto, mkutane na ulinzi wa damu ya Yesu katika jina la Yesu, amen. Shangilia Yesu kwa ajili ya binti huyu. Jamaa, mnaona uponyaji huu? Waleteni watoto. Jina nani?
Zainabu.
Zainabu, ulikuwa unaumwa nini?
Nimesumbuliwa na tumbo.
Kwa siku ngapi?
Tangia nimeanza shule.
Shule mwaka gani ulianza? Nakumbuka?
Sikumbuki.
Sasa hivi uko darasa ngapi?
La sita.
Uko la sita. Kwa hiyo ina maana ni miaka 6. Unanielewa? Tumbo, ulienda hospitali?
Ndio.
Lakini wakasema kuna tatizo, kuna shida gani? Tumbo.
Walikuwa wanasema nimeishiwa maji.
Umeishiwa maji?
Ndio.
Sasa nini kilichokutokea baada ya maombi, unajisikiaje sasa hivi?
Nimepona.
Jamani, amepona Asna. Hebu mshangilie Yesu. Wachawi wabaya, mapepo mabaya, mtumikie huyu Yesu, sawa eh? Mtoto mpaka analia furaha. Baba, naachilia upako juu ya mtoto huyu. Umemponya, umemponya Yesu, na mfunika kwa damu ya Yesu. Wachawi, mapepo, mwisho kuanzia leo, na mfunika kwa damu ya Yesu. Jeshi la malaika, uwe mzima, usiishiwe maji tena, damu yako iongezeke, maisha yako yawe makubwa, ukasome mpaka kufika chuo kikuu. Katika jina la Yesu naachilia baraka na uzima. Amen. Asante Yesu. Kuna mwingine au wengine hajafungua? Naumwa nini?
Nilikuwa natokwa na maji maji sehemu za siri.
Kwa miaka mingapi hiyo hali?
Huu ni mwaka wa pili.
Sasa baada ya maombezi unathibitishaje kwamba hiyo hali imekoma?
Nimepona, Najisikia vizuri.
Umepona? Unajisikia vizuri?
Tumbo lilikuwa linakaza mara kwa mara. Nimepima mahospitali yote, naambiwa sina tatizo. Nimeenda kwa waganga ya kienyeji, lakini tatizo likashindikana. Nimekuja kupata nafuu nilipookoka nikaja kwenye kanisa la hii.
Sasa usirudiwe tena, hiyo hali imeisha, wala mapepo yasikupate tena. Mshike neno. Shika nini? Neno. Usitende dhambi. Baba, asante kwa sababu ya uponyaji wa dada huyu, asirudiwe na magonjwa tena. Kwa jina la Yesu naachilia upako na nguvu ya Mungu, uwe mzima. Amen. Asante. Nini kilichokutokea kwanza? Nimekuona pale. Kimekukuta nini pale leo? Hebu uliona nini?
Yaani mimi nilikuwaga nasikia mguu unaniuma.
Uko wapi? Wa kulia. Weka mic. Kwa miaka mingapi?
Kama miaka 3.
3. Ulienda hospitali?
Hamna, na mikono ikawa inakufa ganzi.
Inakufa ganzi. Kwa miaka 3 hiyo hiyo. Kwa hiyo sasa kwa miaka 3 umesumbuka na lakini ulienda kwa waganga.
Hamna, sijaenda.
Ukaamua tu kuja hapa. Na tukio uliombewa jana au leo ndio umeombewa?
Mimi kuanzia Jumapili niko hapa.
Sasa nini kilichokutokea baada ya kuombewa? Huo mguu unaendeleaje? Umepona au bado?
Yaani wakati ulikuwa unaomba, nimesikia kama kitu kinabana kifuani. Baadaye nikashangaa tu, sikujielewa.
Sasa nguvu za giza hizo, Roho Mtakatifu alikuwa anashughulika na wewe. Sasa baada ya kuamka hapo?
Baada ya kuamka sasa hivi najisikia yaani mguu uko sawa.
Uko sawa? Hebu nyanyua. Hebu piga. Nyanyua. Haya, ngoja jaribu tukimbie huko. Haya, tukimbie. Cha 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 cha. Kimbia, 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 kimbia. Ruka namna hii, ruka namna hii. Ruka, ruka, ruka. Haleluya! Miaka mingapi umesumbuka?
3.
Miaka 3 mguu ulikuwa umepoteza uwezo.
Kilema.
Ulikuwa unatembea kama kilema? Ulikuwa unatembeaje?
Yaani nakuwa navuta hivi mguu.
Alikuwa anavuta hivi. Sasa hivi unatembea vizuri. Hebu tembea. Haleluya! Haleluya! Sasa mshike huyu Mungu aliyekuponya. Asante Yesu. Barikiwe. Na simu yako. Jamani.